Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda aweze kuchangia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi, na kabla ya yote kwanza naunga mkono hoja zilizotolewa na wote, mwenyekiti wa kamati ya sheria na katiba na mwenyekiti wa kamati ya sheria ndogo, na kukubaliana na taarifa zao. Na pili, ningependa kujielekeza katika kuchangia kidogo kwenye sheria ndogo. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ndogo ndio sheria ambazo zinatekelezwa huko chini kabisa kwenye maisha ya watu ya kila siku. Inawezekana sheria moja ikazaa sheria ndogo 50 hata 100, na ndio zinazotekelezwa kila siku huko. Na zipo sheria ndogo ambazo katika utungaji wake zimeonekana kupitia kamati ya sheria ndogo kwamba zinakinzana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa jambo hili ni jambo ambalo ni hatari kwa ustawi wa nchi inayofuata utawala wa sheria. Nitatoa mfano. Ipo sheria ndogo ya ada na ushuru ya manispaa ya Temeke ya mwaka 2022. Kifungu cha 5 kifungu kidogo cha 5 kinampa uwezo afisa muidhiniwa wa kukusanya ada na ushuru kuingia jengo lolote wakati wowote. Kuingia jengo lolote wakati wowote kwa ajili ya kukusanya ada na ushuru. Sasa ukiangalia sheria hii ndogo inapingana na katiba. Ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 16 kifungu kidogo cha kwanza, katiba inasema hivi, naomba ninukuu: kila mtu anastahili kuheshimiwa na kupata hifadhi kwa nafsi yake, maisha yake binafsi, familia yake na unyumba wake, na pia heshima na hifadhi ya maskani yake na mawasiliano yake binafsi. Sasa kama unampa afisa muidhiniwa wa kukusanya kodi na ushuru kuingia jengo lolote wakati wowote, maana iwe saa 6, saa 7, na anawakuta wakati mwingine watu wako kwenye shughuli nyingine muhimu majira ya saa 8, yeye anataka ushuru na kodi. Utaona kabisa kwamba sheria hii haiendani na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini si hiyo tu, ipo sheria ndogo ambayo ni sheria ndogo za udhibiti wa uchimbaji wa madini ya ujenzi ya halmashauri ya wilaya ya Msalala ambayo ilitangazwa kwa tangazo la serikali namba 564. Kifungu cha 8(4) kinaweka masharti ya kwamba ikiwa chombo, yani kama gari ambalo limekutwa na madini hayo ya ujenzi, mawe, mchanga, likakamatwa na mwenye nalo hakuonekana ndani ya siku 30, basi sheria hii ilikuwa na ipi inatoa mamlaka kunadiwa hiyo gari na pesa za halmashauri ziweze kuchukuliwa. Sasa ukiangalia gari ya milioni 40 50, nyie mnadai ushuru wa tripu moja ya mawe kwa sababu siku 30 mwenye nao hakuonekana. Sasa mnachukua sheria, na katika kuchukua sheria mnanadi mali yake. Sheria hii inapingana na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 13(1) na hadi 6 ambacho kinazungumzia usawa mbele ya sheria. Nitanukuu. Sheria hiyo inasema hivi: haki za raia, wajibu na maslahi ya kila mtu na jumuiya ya watu yanalindwa na kuamuliwa na mahakama na vyombo vinginevyo vya mamlaka vilivyowekwa na sheria au kwa mujibu wa sheria. Sasa wewe unanadi gari ya mtu ya milioni 50 kwa madai ya tripu moja ya mawe bila kumpeleka mahakamani. Lakini si hilo tu, katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kifungu cha 13(6a kinazungumza hivi: wakati haki na wajibu wa mtu yeyote vinahitaji kufanyiwa uamuzi wa mahakama au chombo kingine kinachohusika, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kupewa fursa ya kusikilizwa kwa umakini na haki ya kukata rufaa au kupata nafuu nyingine kisheria kutokana na maamuzi ya mahakama au chombo kingine kinachohusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia vifungu hivi vya katiba Na ukaangalia sheria hizi ndogo ambazo zinatungwa na halmashauri zetu, utaona kabisa kabisa kwamba zinakinzana na kutofautiana mbali kabisa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Si hilo tu, kuna sheria inayohusu masuala ya mazingira ya udhibiti wa mifuko ya plastiki na vifungashio ambayo inasema kifungu cha 32 kwamba iwapo mtu aliyeingiza vifungashio na vikakamatwa, basi mtu huyo atakuwa na haki ya kukata rufaa ndani ya siku 30 kwa waziri mwenye dhamana. Lakini kanuni hiyo haisemi waziri mwenye dhamana itamchukua muda gani kutoa haki au kumaliza shauri hilo. Na kwa vyovyote vile jambo hili linaweza likafika mahala likapoteza haki ya muhusika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeyasema haya kwa sababu Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 64 kifungu kidogo cha 5 inasema katiba itakuwa na nguvu ya sheria katika Jamhuri nzima ya Muungano wa Tanzania, na endapo sheria nyingine yoyote itakiuka masharti yaliyomo katika katiba, basi katiba itakuwa na nguvu na sheria hiyo nyingine kwa kiasi inachoathiri katiba itakuwa ni batili. Kwa hiyo sisi katika kuchambua sheria ndogo tuliona kabisa kwamba sheria ndogo hizi nyingine zinatungwa na zinakinzana na katiba, na kwa mamlaka haya ya katiba kwa mujibu wa kifungu cha 64(5), basi sheria hizi au kanuni hizi zinazotungwa zinakuwa zimekufa zenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa mchango wangu huo, basi naomba kuendelea kuunga mkono hoja na nawapongeza sana wenyeviti wa kamati zote mbili. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Kilumbe Shabani Ng'enda, na kwa kuzingatia muda zaidi pia.